Ndugu wanahabari, Jeshi letu la Polisi Mkoa wa Singida kwa kipindi cha kutoka mwezi Februari hadi mwezi Aprili 2024, Watuhumiwa 235 wameweza kupitiwa mbaroni. Hawa watuhumiwa wamekamatwa kwa kujihusisha na makosa mbalimbali. Wapo watuhumiwa 135 ambao walikamatwa kwa makosa ya kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi, na hivyo kufanya bangi iliyokamatwa kwa kipindi hicho kuwa na uzani wa kilo 17.2. Lakini kati ya watuhumiwa 46 wao walikamatwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi, ambapo madawa hayo aina ya mirungi yakiwa na uzani wa kilo 92. Lakini sambamba na hilo, watuhumiwa watano walikamatwa na madawa ya kulevya aina ya heroin yenye uzito wa gramu 0.82. Watuhumiwa wengine waliokamatwa katika operesheni hiyo, watuhumiwa watano walikamatwa na televisheni 6 ambazo ni flat screen, ambazo ni aina ya Hisense inchi 43 moja, Samsung inchi 65 moja, Samsung inchi 40 moja na TV mbili zilizokamatwa zilikuwa majina yake yamefutwa. Ndugu wanahabari, ukamataji huo pia ulihusisha na kukamatwa watu ambao walikuwa wanajihusisha na hujuma za miundombinu. Miundombinu hiyo tunayoisema ni ya kimawasiliano, mawasiliano pamoja na umeme. Watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa wameiba transformer moja yenye kilowatt 50 yenye namba TX 006524 aina ya TCO yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 7,500,000. Pia nyaya za umeme zilikamatwa aina ya shaba. Ndugu wanahabari, katika operesheni hiyo pia watuhumiwa watatu wakiwa na miundombinu ya umeme wa aina ya TANESCO, yani polymeric post insulator, walikamatwa wakiwa na vipande vipatavyo 63 ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye viroba vinane tayari kwa kusafishwa na kuuzwa mkoani Mwanza. Ndugu wanahabari, watuhumiwa wawili pia wakiwa na betri 7 za minara ya simu aina ya North Star zenye uwezo wa N170 mali ya kampuni ya Heroes Tower Tanzania pia walikamatwa. Watuhumiwa wane walikamatwa na makosa ya kukutwa na jenereta aina ya parking portable lenye uzito wa tani 1 mali ya kampuni ya minara ya simu iitwayo Novel. Vivyo hivyo, katika operesheni hiyo ya makosa mbalimbali, watuhumiwa 11 walikamatwa kwa makosa ya wizi wa pikipiki, ambapo watuhumiwa wane wakiwa na pikipiki za magurudumu matatu alimaarufu bajaji pia walikamatwa. Ndugu wanahabari, katika ukamataji huo hauishii tu kukamata na kuacha. Watuhumiwa hao niliowataja awali waliweza kuhojiwa na baadhi yao waliweza kufikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea vizuri. Watuhumiwa ambao wamefikishwa mahakamani na kusomewa kesi zao na kesi kusikilizwa ni pamoja na mtuhumiwa mmoja Aitwaye Mustafa Hamis, huyu ana umri wa miaka 35. Huyu alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Lakini yupo mtuhumiwa aitwaye Musa Masanilo, huyu naye ana umri wa miaka 35. Huyu alituhumiwa kwa tuhuma ya kubaka, yeye amehukumiwa kwenda jela miaka 30. Sambamba na hilo pia mtuhumiwa mmoja aitwaye Baraka Yohana miaka 23, yeye amefungwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa pia la kubaka. Ndugu wanahabari, niendelee kutoa rai kwa wananchi wetu wa mkoa wa Singida. Kwanza waliamini jeshi lao kuwa lipo kwa ajili ya kuhakikishia usalama wao wenyewe, lakini mali zao. Lakini pia nitoe rai kwa tunawaomba ushirikiano wa haraka na wa mapema wa kutupa taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao, ili jeshi la polisi iweze kuchukua hatua kwa haraka zaidi.